Do. Uko serious sikuwa nakutumia do?
Do gani ulikuwa unatumiwa wewe? Na sasa unasimama juu ya nini?
Udema utafanya nini buda? So usimame basi.
Nini?
Bro, najua ni mitwangano.
Nini? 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 Nini?
Hii ni kitu mnaweza mkakaa chini ni kitu tutasolo.
Nini? Nini? Leta bana, leta.
Hapana, msitwangane bro, msitwangane bro.
Utako.
Tulieni, tulieni, tulieni mwana. Nakuaje? Mrembo ndio hiyo sasa. Unajua umenisumbua sana hapo. Mrembo wangu afiki. Nikasema basi. Mrembo leo mpaka kukucha mpaka asubuhi.
Sasa mpaka asubuhi.
Lazima.
Ama
Leo kutanuka wallahi nike na
ni mpaka asubuhi.
Right now.
Patience here.
Do your worst manzi.
People are filming us right now.
Nakuuliza unani? Sikia ananiambia I do my worst.
Do your worst.
Mnajua tu vile mambo za
Kwani utadu?
Huu ni nani? Huu ni nani?
TikTok, mi sitaki kutrend
Utadu?
Huu ni nani?
hivi.
Bro.
Twende.
na kulika jamaa za kutuangana hapa sasa mavisu tena yaanza tena kuleta inaanza kuleta kesi.
Itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya. Hebu jibu mseni nani?
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana. Na kama ni mara ya kwanza jamani, unajua labda uko unapita pita pale kwa mtandao nini, walikutana na Maasai Lenana Lokoboko pale pap, basi make sure kwamba jamani umeacha pale comment, alafu donga pale kengele ile kakitu kanatwanga twanga namna hii, finya pale basi, alafu tunaona inakuwa namna gani. Anyway, ndio sasa safari inaanza, sababu wale tulikuwa nao airport pale, wale mnanifollow, wale ma supporters wangu nini, wale tulianza na nyinyi airport pale, mliona ile mambo ilifanyika pale. Mimi rafiki yangu aliniita hapa akaniambia, Maasai ni aje yake kuja airport kwezi kwa kamatana mrambo wangu hapa. Nikasema basi, wacha nifike pale airport tuone inakuwa namna gani. Na mliona vile mambo ilikuwa airport. Rafiki yangu hapa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda mrembo yake pale sana, lakini haku expect kama ile maneno ilifanyika pale airport ingefanyika. Unaona? Ile wale watu mnanifollow mnajua vile mambo ilifanyika pale airport. Na kama labda hukuona ile video airport, ingia pale kwa mtandao, oche pale hivi ile video tulianza nayo airport, uone ile mambo ilifanyika pale. So, bro, najua sahii bado roho yako haiko sambamba, sababu ile siku ulituacha pale airport nikakufuata pale tukazungumza kama ndume moja mbili, na ulikuwa na roho ngumu sana ku make decision, lakini kwa vile ulinielewa na ukani understand ukasema hapana Maasai, kwa vile wamekuja wameniongelesha, wacha basi na kufanya nani, tulie, tutafute mahali tuzungumze, tujue kweli iko wapi. Unajua tunaweza kuwa labda tunaegemea side moja na labda maneno yamelipuka na sisi hatujui. So acha naanza na ndugu yangu bro, ni aje?
Kofiti.
Kwa poa. Mimi nashukuru sana sababu nilikupigia mtambo na kuambia tukutane, na naona kweli ume make effort, na pia wewe najua nataka kujua ukweli. Huyu jamaa anataka kujua ukweli, wewe unataka kujua ukweli. Sasa leo tunataka kujua ukweli kwa wapi bro? Ni aje?
Kopo.
Najua tu hauko sawa, lakini tutasukumana na hivyo hivyo, lazima tujue ukweli kwa hapa. Mrembo Asha ni aje?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Okay, sambamba. So bro, najua kwamba wazazi walikuwa wamexpect maneno tofauti na venye walitarajia si venye waliipokea. So hebu niambie, wakati ulifika nyumbani, wazazi unajua walikuwa wamexpect uende na mrembo. Hebu niambie reaction ya wazazi ilikuwa namna gani, na walikuuliza mrembo ako wapi, na uli explain aje, ama labda ulishindwa kujiexplain?
Nilishindwa kujiexplain. Nilifika nyumbani but hata sikuongea na wazazi. Niliongea nao the following day.
Yes.
Kitu ya kwanza waliniuliza kwani hajafika ama kuliendaje. But ilibidi sana nimewaambia ukweli. Ambia nilikuwa na expect but kumbe alikuwa ana expect mtu mwingine huko, unaona. Kitu ambayo imefanya wazazi wamekasirika sana. I think wanafikiria mimi nawadanganya. That's why wamesema wenyewe wanataka tena kujua ukweli. Na by the way si poa. Kitu ulifanya si poa.
Asha, kulienda aje? Sababu ile siku ukishuka pale airport ulikuwa unajua mtu wako anakuja kuchukua, alafu all of a sudden hii jamaa akatokelezea. Sasa unajua hata mimi mwenyewe sielewi who is your real lover hapa, mpenzi wako ya kweli hapa ni nani, ama wewe ni mtu wa kurukaruka huko na huko?
Hapana, mimi si mtu wa kurukaruka.
No.
Nilimpigia nikamwambia ninakuja.
Sasa ulipigia watu wawili.
Ulianza na mimi alafu tena unakuja
Inamaanisha kwamba uliwadungia wote, sababu hakuna venye ungekosa kucommunicate na wao na
anakuja na huyu
Mbona
wakosa kufika airport.
amekuja.
ulinipigia pia mimi kama unajua umempigia pia kama? Like what was the reason for that?
Si tulikuwanga marafiki.
Wewe na nani mlikuwa marafiki?
Marafiki na nani?
Si nilikuwa nimeona like juu nilikuwa nimemuinform earlier.
Jibu swali, wewe ulikuwa rafiki wa nani? Wewe ni rafiki yangu ama rafiki yake?
Nani rafiki yako hapa katikati yetu?
Ama ndo nani rafiki yako? Unajua umesema rafiki yako.
Kuna tofauti ya rafiki na mpenzi.
Ne.
Asema mpenzi na nani hapa?
Nani ni rafiki yako?
Tujue huyu ndo mpenzi, huyu sasa mpenzi, tuelewane kwa haraka ili tuweze kufupisha maneno.
Alikuwa rafiki
Nani
Nani alikuwa rafiki
kama tu friend.
huyo?
yako?
Nani?
Nani alikuwa ndo nani?
Si yeye, so
Tuko na majina.
Oh.
nilimwambia earlier, alikuwa ananiuliza utakuja lini Kenya, bla bla bla, nikamwambia date nitakuwa na come na date nitakuwa na land air.
Ngoja ngoja, kuna kitu sielewi bado. Nani alikuwa rafiki yako? Juu unajua unasema ati alikuwa rafiki yako kama.
Ni wewe bro, amesema wewe ndio rafiki yake, nini uelewi?
So mimi nilikuwa rafiki yako.
Eh.
Eh?
Eh,
Sasa nikueleza, unajua unaleta mchanganyiko hapo. Rafiki mgani anakuja kwa na maua pole hapo, tunasema ati rafiki aje.
Amekufungulia mkono unaenda kukaa.
Na anakuja mpaka ameinua mikono namna hii, anakuja kukamatana kaki bali ukamwonyama.
Na sasa
Unaogopa hadi kuongea nikiwa hapo.
kama alikuwa
Kama
Ulishindwa kubonga, ulishindwa kubonga.
rafiki yako, mbona hukuja explain hiyo day basi ukasema mimi ni rafiki yako? Mbona sasa hivi unakuja kusema mimi ni rafiki yako?
Yeah. Na wewe mwenyewe ulisema kwamba tutafuta mahali tukae tuzungumze. Sasa tunatafuta mahali tumekaa tunazungumza. Sasa tuambie ukweli, tujue mbivu na mbichi na gani.
Na tunaongea ukweli gani kama mimi ni rafiki yako?
Yeah. Yeah.
si tulikutana IG,
Tulikutana IG
tukakuwa friends.
alafu after kuwa friends.
Ngoja, like kuna kitu ilikuwa iende ikue zaidi ya rafiki ama nini? Cause design huyu jamaa alikuja, yushakuwa saa ngapi?
Ilikuwa ienda ama ilikuwa ishakuwa? Buda, kwani mimi mwa nilikuwa nafanyia nini airport?
Ushaipatana naye?
Si nilikuwa napata naye mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza. Wewe unajua nimekuwa naye miaka ngapi?
Yeah. Na wewe unajua nimekuwa naye miaka ngapi?
Umekuwa naye miaka 2.
Alafu simpia.
Haujakuwa naye physically.
So what's the point?
Sawa? The point ni buda una force issues.
Na force issues, na force issues Asha.
Eh. Unajua mimi na mimi nakuongelesha kwanza, mimi nakuongelesha.
Buda sikuongeleshi Asha, na force issues. Mimi sikuongeleshi. Buda.
Mimi nakuongelesha, sikiza, nakuongelesha.
Wewe unaitwa Asha. Asha.
Sikiza, mimi nakuongelesha kwanza, nyamaza.
Na force issues.
Sikiza buda. Wewe una force issues. Huyu msichana nimejuana naye miaka 6.
Sasa kumejuana naye miaka 6, mbona muulize na sikiza nikushow, sikiza nikushow.
Miaka 6 tumemsomesha, tumefanya kila wazazi wangu, wazazi wako wanajua msichana? Wanamjua.
Kama umekuwa naye miaka 6, Buda, wewe sikia kile mimi nakushow.
Na nakuuliza wanamjua. Wanamjua.
Kama umekuwa naye miaka 6, mbona akani DM IG? Eh?
Hiyo ni mambo yenu.
Kumaanisha uko unampatia vitu anataka.
Vitu gani sijaikupewa nini wewe? Ngoja ipewa. Si unatumiwanga do?
Ati ngoja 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 ngoja.
Umesomeshwa?
Atatumwanga do.
Hmm?
Watumiwanga do na nani?
Sina yeye.
Asha, uko serious? Do nilikuwa nakutumia zilikuwa zinaenda wapi?
Unamtumia do kaa nani?
Nyamaza Buda, we ni Asha. We ni Asha Buda.
Unamtumia do kaa nani? Nakuuliza kaa
Okay
Asha, do nilikuwa na
nani?
bro nikuulize, kwani inamaanisha kwamba ulikuwa unatumia demu akikuwa ulikuwa unamtumianga pesa akikuwa nina Dubai?
Kaa nani?
ananiambia ati anadua rent, ako shule, foodstuffs nini supplies hapa na pale namtumia do.
Huyu dem alimaliza shule kitambo, amekuwa job.
Alafu
Amekuwa job. After siku kumsomesha alipata job. Sasa sijui ni rent gani unamlipia, na hata nyumba anaishi si ya kulipa rent, walinunua nyumba.
we Asha, Asha, do nilikuwa nakutumia zilikuwa zinaenda wapi?
Hmm?
Ulikuwa unatumia pesa na
So ongee, nini unaweza kunyamaza nyamaza hapa? Ati
ulikuwa unatumia pesa.
Hmm?
Na wewe bonge.
Ulikuwa unatumia pesa. Najua utatu wangu hapa na mimi sitakusaidia round hii.
Na wewe bonge.
Utatu wangu hapa.
Sawa? Ni uongee.
Haya, wewe jifanya hapa mandazi.
do nilikuwa nakutumia zilikuwa zinaenda wapi? Simple question. Kwani hujui kujibu hiyo swali? Umekuwa mjinga ama?
Nitumia do.
Umekuwa mjinga Asha.
Ulikuwa unamtumia do? Amekuuliza swali, ulikuwa unamtumia do?
Okay, do nilikuwa nakutumia zilikuwa kiasi sana mpaka si do, si ndio? Hivyo unamaanisha ama? Na si uongee. Tumia zilikuwa zinaenda wapi?
Buda una force issues. Unaambiwa hakuna pesa umetuma, wewe unasema do ilikuwa unatuma.
Do nilikuwa nakutumia zilikuwa zinaenda wapi Asha? Ndio swali nakuuliza.
Leo nitumia do.
Do nilikuwa nakutumia zilikuwa zinaenda wapi Asha? Eh? Sikuwa nakutumia do. Sikuwa nakutumia do. Uko serious sikuwa nakutumia do?
Do gani ulikuwa unatumiwa wewe? Na sasa unasimama juu ya nini?
Udema
Unasimama juu ya nini? Watu tumekaa chini, wewe unasimama unaonyesha uko na hasira.
Buda, nimekwambia sikuongeleshi, naongelesha Asha, sawa?
Hata mimi unataka niamke.
Ulikuwa unaniambia una rent, si ndio?
Unataka niamke.
Ulikuwa unaniambia una food, uko shule. Hizo do nilikuwa nakutumia zilikuwa zinaenda wapi?
Nani alikwambia umtumie?
Buda, sikuongeleshi.
Nani alikwambia umtumie?
Sikuongeleshi Buda.
Nani unaona umekaa umesimama unaona utanipiga?
Utafanya nini buda? So usimame basi.
Nini?
Bro, unajua msianze kuleta mfurugano hapa.
Nini? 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 Ni nini?
Hapa tumekuja tu.
Ni nini?
Niambie.
Ndio maana from the beginning, ndio maana from the beginning tulisema aje tufanye aje?
Ni nini wewe? Wewe hata kunishika na wewe.
Tuzungumze kama ndume,
Ndio nilikuwa namtumia zilikuwa zinaenda wapi?
Ulikuwa unamtumia do kama nani?
tuzungumze kama ndume,
Usiniguze buda,
Utafanya nini?
tuzungumze kama ndume.
usiniguze.
Utafanya nini?
Asha, ndio nilikuwa nakutumia zilikuwa zinaenda.
Tuzungumze kama ndume. Wewe unajua ndio leta commotion hapa, tafadhali, tafadhali.
Ndio nilikuwa nakutumia zilikuwa zinaenda wapi?
Songa huko.
Sikiliza, sikiliza. Unajua sasa wewe utaki kuzungumza kwa ukweli. Ambia watu ukweli, wasianze kuletana hapa, waanze kutuangana, mimi nibaki nikijibu mashtaka.
Na hata sijui mbona nakutetea wewe. Mbona nakutetea?
Wewe ndio nilikuwa nakutumia zilikuwa zinaenda wapi? Hiyo ndio swali nakuuliza. Si ujibu swali. Huwezi jibu hiyo swali. Ndio zilikuwa zinaenda.
Sinaweza.
Ah ah, songa hivi.
Usitaki kuniguza,
Songa huko.
Ah, msituangane tafadhali.
usiniguze bana. Nini nini?
Unajua sasa hapa tunduma, sasa na nduma ngapi?
Nini buda?
Tuko nduma tatu hapa. Tuache tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. We mrambo, Asha. So ambia wanaume ukweli ndo tujue sasa what is mbivu na mbichi ni gani. Kuliko tuanze kuleta maneno mengi hapo. Unajua maneno nini naweza achana nayo.
Wewe mbona unatumiwa do?
Nyiwe.
Ulikuwa unatumiwa do ya nini? Wewe unajua wazazi wangu wana sacrifice aje, walikuwa
Ongea bana.
Kutumia.
wanakutumia do. Wewe unajua muuza vitu ngapi nyumbani?
Umesikia amesema alikuwa anamtumia do ya kutumia.
Ah ah, nyamaza kwanza, nyamaza.
Kumaanisha uko unampatia do ya kutosha buda. Nini? Nini?
Ya kutosha nini?
Au sasa kama alikuwa ananiambia nimtumie si yako itoshe obvious.
Ya kutosha ni ngapi? Wewe unajua alikuwa anaishi wapi?
Hii ni usu bro.
Wewe unafikiria alikuwa anaishi kwa nyumba ya rent? Ulikuwa unaishi kwa nyumba ya rent wewe?
Na si mimi nilikuwa namtumia rent. Kwani rent sio mimi nilikuwa natuma buda?
Haya ndio yeye amejibu.
Ati nini?
Ulikuwa unaishi kwa nyumba ya rent?
Na ndio nilikuwa nakutumia ilikuwa inaenda
Hapana.
Uliacha kusoma lini?
wapi?
Uliacha kusoma lini?
3 years ago.
Halafu wewe ulikuwa
So time yote ulikuwa unanitumia Asha, si ndio?
Ah,
Ati buda.
ngoja.
bro, tulia. Usilete ugaratampa mingi.
Unaona uko na nguvu sana, si ndio?
Usilete ugaratampa mingi tafadhali.
We Asha. So kumaanisha ndio ulikuwa unanitumia ama?
Unatuma do. Unatuma do gani?
Toka nataka kuongea na Asha bana.
Ah,
Hapana, si hivyo.
Yo buda.
bro,
Ati
Mwacha ongea na mimi basi. Unataka kuongea na mimi?
bro.
unadai aje?
Unataka kuongea na mimi?
Ah,
Unadai aje?
Unataka kuongea na mimi?
please, please.
Unadai aje?
Ah ah. Unataka kuongea.
Msituangane bro, msituangane bro.
Acheni kunini.
Unataka kuongea na mimi?
Tulieni, tulieni, tulieni mata. Msiwachane kwa mitwangano.
Nini? Nini?
Hii ni kitu mnaweza mkakaa chini ni kitu tutasolo.
Nini? Nini?
Acheni,
Leta bana, leta.
Hapana.
Uko nini?
Please manze, please manze. Director, please.
Wewe unaona uko na nguvu?
Kwani uko nayo?
Uko na nguvu, unaanzisha hasira.
Uko nayo? Nini?
Ah, sikiliza, sikiliza.
Nini?
Hasira ya nini?
Nini?
Sikilizana, sikilizana
Hasira ni ya nini?
So uko na hasira?
bro.
Buda.
Sikilizana bro, sikilizana bro.
Nini?
Asha, Asha.
acheni kuletana juu.
Unajua ndo unaleta hizi issue zote hapa hivi jamani. So what can we do? Ama jamaa unajua wakianza kukuana hapa mimi ndo najibu mashtaka sababu mimi ndo nilianza hiyo maneno. Lazima mimi ndo ndakuwa mtu wa kujibu mashtaka. So shida iko wapi?
Shida.
Yeah.
Hujui shida ni nini? Hujui shida ni nini? Wewe unaongea na mtu mwingine, mi huku hivi na kungoja, kumbe unaongea na mtu mwingine huko.
Mi sikuwa namwongelesha kwa ubaya.
Ulikuwa unamuongelesha na yeye.
Ati uko unaniongelesha kwa ubaya nini? Nini uko unaniongelesha kwa ubaya nayo Asha?
Ukimaanisha kwa ubaya inamaanisha nini?
Eh? Asha, ongea vitu zinaeleweka pia, unasikia?
Si nilikuwa.
Nenda kupiga kibare pia mimi. Ongea vitu zinaeleweka, sawa?
Na tumesema nini?
Buda, umesikia nini?
Na tumesema nini?
Umesikia nini?
Niguze.
Kwani are you slow?
Niguze.
Buda, kwani utadu?
Ah, bro, jamani unajua si ni watu wazima.
Utafanya nini buda?
Si tuzungumza tu hii maneno in peace tumalizane nayo.
Nini?
Director.
Ama unataka nianze kudeal na wewe pia?
Ah, mimi nafikiria
Kuja.
Ah, unafikiria unataka nianze kudeal na wewe?
kwamba hii maneno imekuwa very heavy.
Chunga sawa.
Sasa kitu ambayo nahitaji hapa kufanya ni kwamba wacha kwanza tuzungumze na wewe one on one tujue tatizo iko wapi na mwanzilishi ni nani, ndio tuone what next. Jamani, mimi nawapenda sana, next time. Shukrani.